Kumfulira muche wanzo. Bwana asifiwe sana. Haleluya.
Amen.
Yani ro dzina umulume, umulume na umulume.
Akutoka.
Be hatha kufula nako unaona undakabadilika ukala muche.
Unatsuka.
Ko kufula kare. Mana mama azinza kama zinambo kala mundahalira vibaya.
Mandatoe kunena madharau.
Manamba ndo mandaanza kunena.
Manda na madharau.
Kavurie. Bwana asifiwe sana.
Yaani ndio kama nzeka.
Manamba ni anaache na nukamuhenze kabuli.
Mundaanza kunena madharau kwanzia.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Upendo wa kweli. Upendo wa kweli. Ile grupu inapeleka wake wao kliniki. Huo ni upendo wa kweli. Mwenda ta kliniki. Mukakele simpange laini tahudumiwe ui. Kufula. Huo ndio upendo wa kweli. Na sasa kwamba vizho wende kwacho kumwamba akufulire, kupigwa tiko.
Akakwekare.
Maana ni ut'u urio kuzowezere hangu haho. Samaki mukunje angali Ukamwamba be fulani tizonguo haho fule.
mbichi.
Ndo undamanya kala kumanya hiyo.
Akakwakare.
Haho ndo undamanya kala kumanya. Ukamwamba tizonguo nifulire. Bwana asifiwe sana.
Amen.
So kile kitu kizuri. Kile kitu kizuri. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Upendo wa kweli ni huo sasa. Huo ndio upendo. Nataka nifundishe watu. Biblia inasema ya kwamba utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako na kutunza kufanya maagizo yake yote nikuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokubariki mjini na mashambani. Bwana asifiwe sana. Mjini na Mashambani.
mashambani.
Sio mashambani peke yake utabarikiwa, na wala sio mijini peke yake utabarikiwa, lakini mijini na mashambani. Bwana asifiwe sana. Utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako. Haya yote ambayo naona hawa wamama wanafanyiwa hivyo, pia waangalie vile wanavyoishi na waume zao. Uongo ama kweli? Eh? Ko kumulamusa kwenye uhenda kumulamusa na una nguruma. Shidaje? Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Osho unambola sasa umuzoge. Bwana asifiwe sana.
Amen.
So, vile ambavyo utakavyokuwa, mimi hata huwa sina shida na wakina baba, wakati mwingine wanakataza wake zao wasiende kanisani, ni vile mnavyowachukulia wale wazee. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Umechelewa kanisani, anakuuliza vizuri tu, "Mbona ukachelewa leo?" Were kumanya kalani, were ni kanisani. Were kumanya were ni ibada. Be wafamba wanifende, wafamba wanifende, ah. Kana zaze gari na. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Lakini kile ambacho ataangalia yule mwanaume pia ni heshima. Nilisema vitu vingapi? Viwili kwa ndoa vinaweza vikawafanya mkaishi mpaka meno ikaenda nje yote. Upendo na heshima. Mwanamke anahitaji kupendwa. Vile wakati zala ziro nguo zita ziro za ndani, ndio nazihokota hokota. Andasikira raha sana. Pale zo hafu, zo nguo za ndani, zosini, kwa chungu hokota. Baki za handa piga kapa sana. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Lekana ni uchafu na uchafu ndio nao kila usiku, kila tilimwengu. Tasiba zo nguo.
Zonongo naye mwenye bahano. Sema na bahazo nguo. Bwana asifiwe sana.
Na.
Maana pale ambapo hataki mwingine hataki kufua ni kwa sababu labda anasema ni uchafu. Bwana asifiwe sana.
Na.
Sasa uchafu wa nguo na uchafu wa mtu ni upi uchafu zaidi? Nasema pasa na unaongea ujinga leo. Si ujinga. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Hebu kata tu.